Mtoto wa Daudi, lakini mpenzi wake ambaye ametawala katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora anaitwa Mshulami. Hebu wote tuseme Mshulami. Jamani, Mshulami, Mshulami. Kwa hiyo ameamua kutoa ujumbe anaomtoa katika mandhari ya nyimbo au ya mashairi ya kimapenzi. Niwakumbushe jambo moja, kama kuna jambo lenye nguvu katika ulimwengu huu ni mapenzi. Mapenzi yana nguvu kubwa katika maisha ya wanadamu. Wala sitaki kuwaficha, ninazungumza na nyie, tunajuana. Mapenzi yana nguvu kubwa, na ndio maana Biblia inasema usiyaamshe amshe mapenzi wewe.